Ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo. Hii ni Sport Zone ambayo inapatikana kutokea hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Tunahakikisha tunakupa habari zote za kimichezo, hard news, udaku na stori zingine zote za kijamii. Tunazikusanya kwenye meza yetu ya habari na kisha kuzileta kwako popote pale ulipo. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Twende tukatizame kwenye upande wa kimichezo siku ya leo, tuna kitu gani ambacho kinazungumziwa na kupewa nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Moja ya wachambuzi na wanamitandao ambao wamejihusisha zaidi na masuala ya soka, huyu ni mzee wa Jambia ama Wilson Oruma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe huu, anasema Yanga Africa haikustahili kushiriki ligi kuu msimu huu. Kwa mujibu wa kanuni ya 68 3 ya ligi kuu inasema klabu ambayo itawasilisha maombi yake ya usajili wa wachezaji wake ikiwa na upungufu wa wachezaji 20 kwa timu yake au itakayopata uthibitisho wa wachezaji pungufu ya wachezaji 18 kwa timu zake za vijana itakuwa imepoteza sifa ya kuwa klabu ya ligi kuu. Tarehe 26 Oktoba 2023 kulipaswa kuwepo na mchezo wa ligi kuu under 20 baina ya Simba Sport dhidi ya Yanga Africans. Lakini kwa nini mechi haikuchezwa? Huyu anasema ipo hivi, kabla mechi ya Simba Sport waliandikia barua TFF kwa taarifa kutokuwa tayari kuchezwa mchezo huo kwa sababu Yanga Africa hawakuwa wamesajili timu yao ya under 20 ambayo ni kinyume cha taratibu. Hapa kama kawaida TFF wakaomba busara itumike, mchezo usichezwe. Mzee wa Jambia, niliendelea kutafuta taarifa juu ya hili jambo, nikapata taarifa kutoka chanzo cha kuaminika kuwa kumbe Yanga Africans walipeleka TFF majina ya timu yao ya under 20. Kama ni hivyo, kwa nini usajili wao kwenye mfumo wa CAF na FIFA haupo? Kuna vitu viwili inawezekana vimetokea hapo. Inawezekana Yanga Africans walipeleka majina kwa kuchelewa au na kukuta tayari mfumo umefungwa, au meneja wa TMS ambaye ni meneja pia wa idara ya mashindano ya TFF alisahau kuthibitisha majina kwenye mfumo. Lakini kama Yanga African ndio walikuwa wana makosa kwa maana walichelewa kupeleka majina, kwa nini TFF waombe busara itumike na sio kanuni? Hapa unagundua mtu mzima TFF ndio mwenye makosa, kaomba kuchutama. Taarifa zilizonifikia ni kuwa kwa sasa TFF wanaandaa leseni maalum kwa ajili ya wachezaji wa Yanga ili waweze tu kushiriki ligi msimu huu. Lakini sasa unajiuliza vipi kuhusu mechi ambayo wameshacheza, na ina maana si walicheza bila leseni? Yanga Africans mechi yao ya kwanza ambao ni haramu walicheza dhidi ya KMC na matokeo yalikuwa ni sare ya 2-2. Vipi kuhusu mechi zao za NBC Premier League ambazo pia ni haramu kwa sababu kwa mujibu wa kanuni hawakutakiwa kushiriki ligi msimu huu? Hivi ni vitu vya aibu na fedhea kutokea kwenye ligi inayojinasibu kama ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ni lazima watu kuwajibika au kujiwajibisha. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you Baba. Ni moja ya andiko ambalo ameweza kuandika mzee wa Jambia Wilson Oruma kutokana na Yanga kufanya makosa kwenye kupeleka timu ya kushiriki kwenye michuano ya under 20 ambayo ilitakiwa kuchezwa, lakini kuna kitu ambacho kimetokea hakiko sawa. Bwana, asante sana kwa kuwa na sisi, asante sana kwa kuwa na mimi. Naendelea kukupa mawili matatu ya kimchezo ambayo yanakuwa yanaendelea kujiri kutokea hapa Bongo Tanzania. Lakini comment zinasema nini? Wadau wanasema nini kwenye comment? Naomba nipite kwenye comment section. Anasema sioweza kusoma gazeti hili kama mie, mgonge like hapa. Anasema mzee acha haya tufanye Yanga haishiriki ligi kuu, wewe utakuwa unaandika nini? Maana kila siku lazima uandike kuhusu Yanga. Anasema kwa hiyo CAF nao wameruhusu Yanga kucheza mashindano yao mpaka kuingia makundi bila leseni. Hiyo ndio Yanga na sie ndio baba wa mpira wa Tanzania. Anasema aliyesoma anitumie voice, kama unaumia beba mimba uzae mjomba. Anasema tulia wewe, Yanga ni kubwa kuliko TFF na Tanzania kwa ujumla. Okay, anasema yani mashabiki wa Simba mnaombeaga Yanga hata ife kabisa, lakini sisi Yanga tunaombeaga Simba iwepo na isajili vizuri ili tukiwafunga na tuchukue ubingwa mbele yenu. Ndio maana ukiangalia hata miaka ambayo Simba imetawala mpira wetu, Yanga iliyumba kipesa, ilikuwa inatembeza bakuli, lakini kwa sasa Simba amani hawana, kwa sababu Yanga ina uwezo kipesa na Yanga ilishawahi kuiachia Simba ichukue isishuke daraja, lakini ingekuwa Yanga ndio anatakiwa kushuka, Simba asingewachia, angetushusha tu na Ubavu wa kushoto tuishi nao kwa akili sana. Huyu anasema una akili we, mbona TFF unaitengenezea Yanga makosa wakati TFF wameomba mechi isichezwe? Saa Yanga anahusikaje na kutochezwa kwa mechi? Vingine acheni vipite tu. Okay, wasivyo na akili watakuja kutukana hapa. Si unajua Zungu alisema wenye akili ni wawili tu. Anasema EFM ndio redio yenye waandishi vichaa zaidi Tanzania hii, na hii ni kwa sababu bosi wao hataki kwa ajili waandishi wa maana kwa kushindwa kuwalipa mishahara. Mwandishi kama Wilson ukipata 3,000 ya daladala yeye hana tabu, lakini kwa ajili waandishi wa maana kama Wasafi hii kwao ni ngumu sana. E bwana, hizo ni comment tu kutoka kwa mashabiki wa soka wakijaribu kuchagiza kile ambacho kimeweza kuzungumziwa na mzee wa Jambia. Asante sana, usisahau kubonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa.